Bana, hii ni Sports Zone ya Shagilly Online TV na hapa niliko niko na mashabiki mbalimbali ambao tutapiga nao story hasa kuhusu mchezo wa dabi ambao umefanyika Zanzibar, lakini kuelekea tena mchezo mwingine wa dabi wa tarehe 3 Mei. Na hapa napata hisia za mashabiki baada ya game. Bana, baada ya game kipi umekiona kimeongezeka kwa wanamsimbazi?
Uaminifu, confidence imeaminika, yani imeongezeka. Ukimwangalia mwalimu najua ataingia tarehe 3 atakuwa na nguvu sana. Naona bwana atakuwa na nguvu sana mwalimu kwenda kwenye game ya tarehe 3. Ukitoka hii game ya tarehe 29 hii, tulikuwa tunaingia na wasiwasi mkubwa kwamba tunaenda kupigwa, lakini jinsi mwalimu alivyoingiza mbinu zake zikatiki. Kwa hiyo tunaenda tarehe 3 kwa kujiamini, kwa kutokumwogopa tena mwana Yanga, tunaenda kumnyosha.
Okay?
Tunaenda
Tuzungumzie kitaalamu zaidi. Tuna dabi nyingi ambazo zinatuzunguka hapa. Kuna dabi ya Cairo pale, lakini tuna dabi ya Ghana, tuna dabi ya wenzetu hapa TSC Vita Club pamoja na Motema Pembe ambao wanasemea Afrika ya Kati, lakini vile vile ziko dabi nyingi. Kwa hapa Bongo, hii dabi yetu ya Kariakoo unaiweka sehemu gani?
Dabi ya Kariakoo bwana imekuwa na mvuto, yaani nikiitoa kwenye nafasi ya 4 ya 3 Afrika tunaenda mpaka nafasi ya 4. Ukitoa dabi ya Misri, ukitoa dabi ya Mamelodi Afrika Kusini, hizo ndio dabi kubwa. Cairo Afrika Kusini.
Afrika Kusini tuna Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates.
Na Orlando Pirates.
Huyu wa sasa hivi aliyekuja ni Mamelodi Sundowns ambaye ni mdogo, hatuwezi kumweka kwenye dabi.
Ni mdogo.
Kwa pale tuna Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs.
Ndio.
Ukienda wapi? Morocco.
Ndio.
Kuna Raja Casablanca, kuna Wydad Yes.
Athletic Club. Ndio.
Hizo ndio dabi kubwa zinazoonekana Afrika, na sisi tumeshaingia pale.
Ndio.
Tuna dabi, yani ukitoa makando kando yetu
Ya hapa na pale.
ya hapa na pale, dabi yetu inaingia nafasi ya 3.
Ndio.
Ukitoa pale, yani makando kando yetu yanayoendelea nchini kwetu yakitoka yale, dabi inaenda nafasi ya 3.
Kenya wako wanajiita mashemeji dabi.
Bado hawajatufikia, sisi tunawapiga. Bado hawajatufikia.
Hawajatufikia. Tuseme ni kitu gani ambacho kinapelekea mpaka inakuwa dabi imekuwa na mvuto zaidi hapa Bongo?
Ni uwekezaji. Uwekezaji, niwapongeze wawekezaji, nimpongeze Mo Dewji, nimpongeze JSM, wameleta ushindani, vipaji mbalimbali, lakini naomba tu mambo yanayoendelea chini ya pazia yapunguzwe.
Sawa.
Lakini uwekezaji ni mzuri, ligi imebadilika.
Bwana Mwamba, mambo vipi?
Safi, habari za kwako?
Bwana nakuita na ongeza sauti kidogo.
Naitwa Musa.
Musa. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Timu ya Simba.
Ndio. Bana, dabi ya Kariakoo, sogea kwa hapa hivi kidogo. Dabi ya Kariakoo, geuka kidogo hivi kwenye kamera inaonekana. Dabi ya Kariakoo imekuwa ikifanya vizuri sana. Unadhani siri ya mafanikio ni nini?
Siri ya mafanikio namna ya uwekezaji wa timu yetu ya Simba.
Ukiachilia uwekezaji, kitu gani kingine ambacho kinachagiza dabi hii kuonekana kuwa tamu zaidi?
Dabi yetu pendwa kwa nchini Tanzania hapa, kwa timu hizi mbili zote zina upinzani mkubwa sana. Ndio maana zinaelekea kupendwa sana.
Tuzungumzie kuhusu mchezo uliofanyika hapo Zanzibar kati ya Yanga na Simba.
Umeonyesha ushindani mkubwa, japo pande zote mbili kulikuwa na mvutano wa huku na huku, lakini Simba inaonekana iko vizuri zaidi kwa sasa.
Ni kwenye safu ipi ambayo imekuwa ni nzuri zaidi? Maanake Yanga wana safu nzuri ya ulinzi. Je, kwa Simba?
Simba yuko ina ubora wa pande zote tatu, kuanzia chini huku, katikati na umaliziaji.
Kipi kilichoongezeka baada ya game ya jana na sasa tunaelekea kwenye dabi nyingine ya Kariakoo ya tarehe 3 Mei? Unategemea nini baada ya kuiona timu hii?
Timu ilivyo imeongeza ubora zaidi. Na itaendelea kufanya vizuri, na nina imani tarehe 3 tena itafanya vizuri.
Okay. Na tukisema kuhusu usajili wa dirisha dogo mpaka hivi sasa hivi, je, umekizi matarajio ya wanasimba wengi?
Umekizi, lakini bado unahitaji mbele pale ma forward bado tunataka tupate
Sehemu gani ambayo bado inatela kwa wana Msimbazi?
Forward pale mbele. Maliziaji.
Tuna mshambuliaji ambaye ni mwalimu, wanamuita Gomez jina lingine.
Mwalimu.
Anakaribia kumaliza mkataba hapa Msimbazi. Je, tumpe mkataba sasa wa kudumu baada ya kuja kwa mkopo kwenye dirisha linalofuata la usajili?
Mwalimu akiendelea kujituma kama alivyo kwa sasa anaweza akaongezewa mkataba.
Mchezaji gani mwingine ambaye au nafasi ipi ambayo unaona nyingine kwa Simba bado inapwaya na unategemea, una maoni yako kwamba paongezewe hapa?
Yaani nani upande wa kulia kule kwa Shomari Kapombe anatakiwa akiwe mbadala wake pale. Ongezewe mbadala.
Pumzi imekuwa imeanza kukata mapema.
Kukata, umri umemkataa.
Bwana poa, hii ni Sport Tones ya Shagilly Online TV na hapa niko na baadhi ya mashabiki tukizungumza mambo mengi sana. Tunazungumzia dabi ambayo imepigwa pale Zanzibar uwanja wa Amaan, lakini vile vile tunazungumzia yale yanayoelekea kwenye dabi ya Kariakoo Mei 5. Ni nani ambaye atamfunga paka kengele? Bado maswali ya baadhi ya mashabiki hapa tukijaribu kuzungumza nao. Bana, kwa upande wa Yanga unadhani ni sehemu gani walipoa hapo Zanzibar?
Zanzibar pale walipoa pale nafasi ya umaliziaji, pia hata ulinzi wao hakuwa mzuri.
Okay. Kingine?
Yaani ni hivyo tu, yani alifeli hata nanili wake yule kocha mwalimu, yani. Mwalimu ndo badilisha yake ilikuwa haileti matokeo mazuri. Ndo alipofeli yani kwenye badilisha pale.
Unampa asilimia ngapi kocha wa Simba Steven Barker na Goncalves wa Yanga?
Mwalimu wa Simba kwa sasa anampa 90%. Anajitahidi.
Anafanya vizuri.
Anafanya vizuri.
Bwana, bado unapokea hisia za mashabiki na hapa niko na mwamba hapa kabisa, yani tunapiga naye story. Bana, hisia zako baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao umefanyika uwanja wa Amaan Stadium pale. Hisia zako vipi baada? Kwanza ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba. Simba Sports Club.
Hisia zako baada ya mchezo huo hapo Amaan?
Ilikuwa nzuri sana kwa sababu matokeo ya jana yalitufurahisha sana. Alafu isitoshe Simba jana walikuwa wameweza mchezo, walicheza kwa kiwango kizuri sana. Big up kwa kocha, timu, jopo lote la ufundi of course wamefanya kazi nzuri. Na wachezaji pia kwa ujumla wameshirikiana sana kwenye mambo mengi. So far tumeenjoy the game kwa kweli.
Ni nini hasa ambacho kimeongezeka kwa Yanga? Kipi kimeongezeka kwa Simba?
Kwa Yanga of course, nianze kwa Simba, kwa timu yangu kwanza. Simba kwanza nafurahishwa na consistency ya namna wanavyocheza kwa sasa hivi. Wana ushirikiano mkubwa sana, lakini pia kuna hiyo huyo Gueye huyo amefanya vitu mwenyewe nimeenjoy. Pia namuona kurudi kwa Chama sasa. Chama ameanza kuwa Chama yule ambaye tulikuwa tumemzoea so far aliondoka, lakini sasa hivi tunaona kiwango chake kama ndo kimeanza upya. Walisema ni mzee, tunaona anazidi kuwa kijana sasa.
Msetaura tumemwona hapo akipata majeraha hapo jana akitoka. Pengine sasa akikosekana kwenye dabi ya Kariakoo ya Mei 5. Je, Simba itakuwa pungufu au ya kwamba kila mchezaji ana jukumu la kuilinda brand?
Kwa sisi tunavyoona sasa hivi Simba kila anayetoka chuma anaingia chuma, yani umeme umeme. Kwa hiyo Anicet Oura of course anafanya vizuri, lakini still alivyoondoka tulivyoingiza umeme kazi ilikuwa pale pale tu. Ndio maana hata matokeo umeona yameleta ashki kubwa kwa mashabiki. That's why kila mmoja mwana Simba ukimsikia leo yuko na vibe mbaya.
Jana Steven Barker pamoja na Goncalves wa Yanga wakafanya mabadiliko bana. Simba wakafanya mabadiliko ya kuingiza viungo washambuliaji, lakini wakati huo huo Goncalves akafanya kuwaleta viungo wakabaji pale. Yupi alinufaika zaidi?
So far kwa maoni yangu aliyenufaika ni Simba kwa sababu Simba alikuwa anataka matokeo, lakini Yanga yeye alikuwa anajilinda ili kumaintain yale matokeo ya draw. Kwamba Simba amezidiwa kama kwa namba, lakini ukija kuangalia game ilivyokuwa, game plan, Simba alikuwa amedominate game.
Status ya wachezaji wa zawa na wa kigeni, hasa nasemea wale chipukizi ambao tunawaona kina Mbegu, kina Mlingo, si ndio? Na wachezaji wa kigeni, ushindani ukoje kwa namba?
Kwanza niseme kocha amefanya kazi nzuri na kubwa sana, inabidi aheshimiwe na apewe haki yake na heshima yake. Of course amewafanya kuwa brand mpya kabisa na wamerudi kwenye namna ambayo sisi wenyewe mashabiki tumewakubali kwa sababu wanafanya kazi nzuri, na tunaombea waendelee kufanya hivyo kwa sababu Mwalimu anachokielekeza ndicho wanachokifanya.
Bado tuko pale pale kwenye status ya wachezaji wazawa. Kwa upande wa Yanga, ni mchezaji gani wa kizawa ambao unaona hii ni nyota ya baadaye ya Taifa Stars?
Nahisi ni yule alivyotoka Pacome aliingia
Wako wengi kina Azizi Andambwile.
Azizi Andambwile kidogo alivyoingia angalau, japokuwa nafasi anayocheza Azizi Andambwile na Pacome na performance yao ni tofauti, lakini still tuliona anachokiadi. Kwa hiyo kwa taifa Azizi Andambwile bado anaonekana kuwa ni mtu tegemezi.
Mwingine kwa upande hapo hapo tukiwa bado upande wa Yanga, hata kama ni beki, nafasi yoyote ambaye unaona kabisa hizi status hii kwa baadaye itakuwa ni hazina ya taifa, ni mchezaji gani?
In fact kwa tunaweza tukazungumza hata hao vijana wazee, kwa mfano Mudathir anazeeka lakini ana vitu vya ziada ambavyo wanavionyesha, kwa sababu toka alivyoondoka tu alivyomtoa kuna namna walipwaya. So far kidogo tunaona kuna nguvu kubwa ambayo inafanyika sasa hivi kwa walimu kuwafanya wachipukizi wao bora zaidi. Kwa hiyo bado tunaona tutafika pahala pazuri.
Nilidhani utamuongelea mchezaji ambaye ametoka kwenye timu ya under 20, namzungumzia toka under 17, under 20, na msemea na beki wa kulia alikuwa Simba na sasa hivi yuko Yanga, na Israel Mwenda.
Israel Mwenda.
Performance unaionaje?
So far kwa Israel anafanya vizuri, sio hapa watu walivyokuwa Simba pia, japokuwa kiwango kilikuwa hakiridhishi. Kwa sasa anafanya vizuri, ameuzwa alivyoenda kule pia alifanya vizuri, Yanga wakamuona wakamchukua, ameongeza kitu. So ameongeza kitu hata kwenye timu ya Yanga tunaona performance yake, anafanya vizuri, ni mchezaji mzuri.
Okay, sawa. Ni mchezaji gani ambao unaona kabisa huyu kwa upande wa Simba ana pumzi na kwa upande wa Yanga wana pumzi ya kutosha na inaweza ikawa ni mfano mzuri hasa kwa wachezaji ambao ni wazawa, hasa hawa wadogo wadogo hivi sasa?
Baba, kwa mchezaji mzao kwa kweli wa Simba Kagoma.
Tunasemea zile turbo zile.
Kagoma ni umeme, ni mashine baba. Watu wote walitoka Yanga lakini Kagoma alikuwa anauza tu, anauza brandi.
Wa pili
Wa pili kwa upande wa Yanga
wa Simba hapo hapo.
ya wazawa. Kwa upande wa wazawa.
Hata na wageni.
Okay. Gueye amecheza mpira performance, Libasse Gueye amefanya kazi nzuri toka mwanzo mpaka mwisho.
Libasse. Watatu.
Watatu Chama. Chama amefanya kazi mwanzo mwisho pamoja na zile pukushani zote, lakini bado ndo mtu alileta matokeo mazuri sana.
Kwa upande wa Yanga unadhani turbo ni nani na nani pale?
Pale kwa upande wa Yanga Nzengeli. Nzengeli anafanya kazi nzuri sana so far. Nimeona performance yake na bado amekuwa na mwendelezo mzuri kabisa, hawezi ukadoubt.
Swala kizushi sasa, tarehe 3 ni nani ambaye atamfunga paka kengele?
Siku zote mtu ukimpa heshima, ukitaka kuichukua ichukue kwa nguvu, kwa sababu kama umemuomba hataki, ichukue. So far mimi ni mshabiki wa Msimbazi, naamini katika timu yangu, naamini kwamba tarehe 3 bado pointi 3 tunazo. Kwa hiyo bado sisi tutaendelea kuwa washindi hata kwenye game inayofuata.
Bwana mtazamaji wa Shagilly Online TV, hii ni Sport Tones ya Shagilly Online TV, na hapa nilikuwa na mashabiki tukipata hisia zao baada ya mchezo wa pale Amaan Stadium. Sasa hivi tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo ya tarehe 5 Mei. Ni nani ambaye atamfunga paka kengele? Wewe ambao unatazama hivi sasa, endelea kusubscribe kupitia Shagilly Online TV. Endelea ku like, comment na kushare tu pindi tunapokuwa tumepandisha video zetu. Langu jina mimi naitwa Bariki Jigili, kiungo mkabaji, jezi nambari 16 mgongoni, ambaye nilikuwa nahakikisha kabisa Sport Tones ya Shagilly Online TV na kuwa hewani. Niseme endelea kutufuatilia. Bye bye kwa leo.